Tatu ugenini.
Asante sana, asante sana.
Imepigwa.
Mbungi imepigwa, mbungi nzito, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Haikuwa mechi nyepesi hata kidogo, haikuwa mechi nyepesi kutokana na ubora aliyokuwa nao Singida, jihadi na juhudi aliyokuwa nao Singida, na mara zote mechi ya Simba dhidi ya Singida haijawahi kuwa mechi nyepesi, na nafikiri na kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu kupita, Simba tunapata mabao mawili mbele ya Singida. Mara nyingi ushindi wetu huwa ni dusko dusko, goli moja mechi imeisha, lakini kileo tumefanikiwa kupata magoli mawili na of course Singida wanastahili pongezi kubwa. Mlinda mlango Jibril Kasali tangu amesajiliwa Simba Sports Club kwenye dirisha dogo hajawahi kufungwa hata goli moja. Kwa hiyo Singida wasijisikia unyonge kufungwa hii leo, wamefanikiwa walau kupata goli moja mbele ya Kasali, lakini yote kwa yote ilikuwa lazima tuwafunge, hata wangefanyaje. Simba hii ina ubora wa hali ya juu kweli kweli, na sisi tunawaambia Singida aliyewatuma katushindwa, hawezi yeye ambaye ameagizwa. Kwa hiyo tumempigia mpira mkubwa, tumemfunga goli 2-1. Sisi tumeondoka na furaha kubwa kweli kweli hii leo.
Kama Steven Barker alikuwa anawalealea hivi, ameweka mashine ile.
No, ni mipango, huwezi kuanza na mali zote. Unaanza baadaye unakuja unafanya mabadiliko, na bila shaka mabadiliko ya kuingia kwa Morris Abraham, kuingia kwa Libasse Gueye yamekuwa na faida kubwa sana kwetu, na hatimaye tumefanikiwa kupata goli. Goli la Elie Mpanzu lina thamani, lina maana kubwa sana kwake yeye na kwa Simba Sports Club. Kufunga goli kwenye mechi dhidi ya Singida sio kazi nyepesi hata kidogo, tena goli ambalo linakwenda kuamua ushindi wa Simba Sports. Kwa hiyo ni goli muhimu ambalo linamrejeshia hata yeye mwenyewe ujasiri, linamrejeshia hali ya kujiamini, lakini kubwa kabisa linakwenda kuboresha kiwango chake.
Ahmed, ulipokuwa Zanzibar ulivaa t-shirt imeandikwa Nyampala, lakini umekuja Singida imeandikwa Bwana Jela. Unatuma salamu gani?
Bwana Jela. Unaona eh?
Fuatilia sema.
Bado tunaendelea kutawala.
Au kuna namna hapa na kule kunaendana.
Exactly. Huyu ni mtoto wa yule kule. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kule nilikuwa na cheo cha nyapara, nikafanya ubaya ubwela, tukadhulumiwa goli moja. Tumekuja hapa kwa mdogo mtu, lazima tumuoneshe kwamba sisi ndio wamiliki wa hilo gereza, ndio maana nimevaa bwana jela. Kwa hiyo bado tunaendelea kwenye mechi ya TRA, nitavaa tu jezi ya kawaida, lakini kwenye mechi hizi ambazo zina uhusiano wa moja kwa moja wa Beka na Bakari, hii tunaendelea kuvaa bwana jela.
Sikia huko.
Mm.
Vilio vimekuwa vingi. Mtandaoni vilio vimeanza kuwa vingi. Oh, sijui wamenyimwa penati, mara goli la Mpanzu offside.
Piga picha na mshabiki kindakindaki wa Black Star kwa matendo mliotufanyia. Mimi naongea japo unahojiwa. Nakuomba please kakangu. It's okay?
Is okay.
Usiondoke mpaka ongea na mimi.
Sawa. Nimekunyoa lakini. Nimekunyoa vizuri.
Umeninyoa lakini tutaongea na wewe.
Unasema?
Kuna namna vilio vimekuwa vingi mtandaoni, ni kama wanahisi kama yani mmebebwa, yani kwamba mara wao wamenyimwa penati. Hata msemaji ametoka hapa na amesema oh, hataki kuzungumzia mambo hayo.
VAR.
Nataka VAR.
Muhimu tumeshinda, inatosha. Hayo mengine sisi wala hatujuani nayo.
Sawa, mipango ya Simba sasa baada ya hapa, najua mna mechi na dhidi ya TRA pale mkoani Arusha.
Kesho Mungu akijalia tutaanza safari ya kuelekea Arusha kwa ajili ya kuwafuata TRA. Of course na yenyewe sio mechi nyepesi, lakini uzuri wa TRA ni kwamba ni mechi ambayo mnacheza zaidi uwanjani, wanacheza kwa ubora wao, tofauti na hawa ambao coach, tofauti na hawa ambao unaona kabisa wanacheza wakiwa na dhamira fulani ambayo wanaipambania. TRA, ugumu wa mechi hiyo ni kutokana na mwalimu mtaalamu aliyekuwa naye Etienne Ndayiragije. Unaona viongozi wa Singida wanavyoondoka wanaona haya.
Wamenuna.
Sasa huyu bwana si ndo makamu mwenyekiti, si nani wewe? Makamu mwenyekiti eh?
Mimi
Unajua ile ngoma wanaona haya wamefanywa vibaya. Hii ndio Simba Sports Club, utataka tutakufunga au utaki tutakufunga. Aliyekutuma katushindwa.
Sawa, hapo hapo semaji, kuna namna leo Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ni kama anaondoka na uzee wake au bado anazidi kuwa mdogo?
Ya amekuja kushahidi katika uwanja wake wa nyumbani na ametoa pasi ya goli na amekuwa mchezaji bora wa mechi. Ni unapotoka sehemu lazima ukirudi ukaonesha ubora wako. Kwa hiyo Chama amefanya kazi yake kileo, ametoa pasi ya mwisho, tumepata ushindi, amekuwa man of the match. Ni jambo la faraja kwetu kuona ya kwamba tulifanya jambo la maana kumsajili Clatous Chota Chama ama kumrejesha tena Chama katika timu yetu ya Simba Sports Club. Kwenye mechi ngumu kama hizi ndipo unahitaji mchezaji mkubwa ambaye anaamua jambo kwa wepesi.